Sijui mlianzaniaje wewe na Tamara. Sijui. And it
Tulia, tulia. Mama, tulia,
Sorry.
also ni nini sikupati?
tulia.
Ni nini sijafanya? Ni nini? Mi mpaka nakuzalia mtoto na unanifanyia hii ni nini wewe?
Babe, tulia.
Hii ni madhara aina gani?
Si tulia nikwambie.
Hii ni madhara aina gani? Usiniambie nitulie, natulia nini?
Babe, hatuwezi tutasolve aje ukiwa na hizo anga zako?
Nimekuuliza natulia nini? Una solve wewe na nani?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a very fantastic afternoon. Quite breezing from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel free to join us, subscribe. Road to 500,000 subscribers. It's a sad moment, and here with the entire family, you know what happened. These are faces that you are quite aware of, maybe apart from her. Na namshukuru pia ameweza kukuja because when I called her, haku chicken out. She decided she comes, tell her part of the story. And the two, you know, these are young couples with a kid. Tukasema tutulie tu juu saizi kiburi inaweza tupiga, but in future it will just bounce back to us because at the end of the day the child will suffer. Kila kitu itakuwa mbaya. Tuko hapa, we are trying to solve these things. Tujue shida ni wapi, can it be solved or can it be not solved? Sitaongea mengi sana. I'll just leave the mic directly to mama because ni yeye anafeel vibaya and najua vizuri ni wewe ulikosea mkubwa. I want to get a story na madam, kitu nitakuuliza ya kwanza tu, how was your story being journey yako yote na my brother hapa who is your husband ndio ifike pale imefika, mlianzia wapi tafadhali? Asante sana.
Tulikutana na yeye around 5 years ago if I'm not wrong. Hatukuanza kudate like immediately, but eventually tukakuja tukaanza relationship. So the journey has been good so far. He's a caring person. He was a loving person, hardworking. As much as hakuwa nayo, but nikiitisha kitu angenipatia. Tumekuja tukadate, then last year 2024 around May nikapata ball. Mi mwenyewe hata nilikuwa nimestuka juu niko shule. Nilikuwa KCA. Ilibidi nime drop out actually juu ya hiyo mimba. So last year nikaenda kwake, alikuwa anaishi na some few guys, the friends. Nikaenda nikamwambia, Nelson, sasa mimi I'm expecting. Nilimwambia May mwisho actually. Aliingizia baridi kabisa. He was confused, hata alishindwa ataanzia wapi. So he was actually asking me, sasa what will we do, tutaanzia wapi? Mwenyewe sina kazi stable. Kamwambia haina shida, hakuna venye nitatoa mimba, so tutasaidiana tu. By the time nilikuwa naishi na some few friends hiyo last year. Kamwambia haina shida, acha nitaendelea kuishi na hawa wasichana until ukuwe stable at least. That is last year. Tukaendelea. So nilikuwa nikienda hata clinic nilikuwa napigia brother yangu, namdanganya bro, namdanganya brother yangu, namwambia hatusina pesa ya sapa, fanya aje nitumie. Mimi hata watu wa kwetu walikuja kujua niko na mtoto this year August, na ni Jumadhe alikuja Nairobi. Napigia brother yangu namwambia, nimeishiwa, sina pesa ya sapa, sina pesa ya lunch, ananitumia naenda clinic. Na ni mimba ya huyu niko nayo, I provide juu hakuwa na kazi at the time. Nikang'ang'ana hivyo mpaka nikajifungua this year January. Nikakaa, ikabidi sasa juu hiyo nyumba watu tulikuwa 4, sasa singekaa tena na mtoto kwa hiyo nyumba. I had to move out. Nilikaa hapo hiyo January after kujifungua, nikakaa hapo na wasichana. Nikakuja ku move out Feb kwa Kasingoru Githurai. Nikang'ang'ana sasa this time ninapigia watu wa kwetu ninawaambia, pesa exam hamjatuma.
Sorry, sorry.
Ninawaambia hujatuma pesa ya exam.
Wananitumia pesa, nikanunua ka mattress kadogo brother. Ninalala kwa hiyo nyumba na mtoto wangu, mtoto wa mwezi moja. Yeye hana chochote. Nikamwambia sasa juu hatuwezi kuwa tunakaa hivi huko huko, mimi niko huku. Kuja tu move in tuishi pamoja tulee mtoto. Akakubali. Aka move in hiyo February. Kidogo kidogo hivi akapata kazi kwa mjengo. Anaenda, anarudi. At least ile kidogo yenye ako nayo tunanunua vitu za nyumba kidogo. Mi nikiambia brother yangu anitumie pesa kidogo, anatuma. Tukanunua vitu saizi at least ziko kwa nyumba zimejaa. Sasa ndo nikuje nijue hiyo story yake na Tam mwenyewe, hata niko surprised. Sielewi ni nini nilifanya, sielewi ni nini simpatii. I don't understand. Juu kama ni hiyo shule niliacha, saizi hata ningekuwa almost naenda kugraduate. Nimebidi nimeacha shule juu yako. Alafu unakuja kunionyesha madharau na rafiki yangu Tam. Mimi nimekuja kujuana na Tam hii mwaka April, yani venye nilipata ako kakazi ka boutique kabisa. Sasa si hatuwezi kaa kwa, siwezi kaa kwa nyumba, yeye pesa yake si mingi, ikabidi nimetoka. Napelekea Tamara mtoto, anafanya kazi kwa daycare, ninampelekea anakaa na mtoto. Jioni nikirudi namuendea. Sasa sijui mlianzaniaje wewe na Tamara. Sijui. And it
Tulia, tulia. Mama, tulia,
Sorry.
sasa ni nini sikupati?
tulia.
Ni nini sijafanya? Ni nini?
Mistake, tulia.
Ni nini mistake gani hiyo? Ni nini sikupati? Ni nini sijafanya?
Mama, tulia. Ashakulia.
Sorry, baby. Tamara, mi nataka kusikia part of your story hapa because hao ni watu nawajua.
Tulia.
Unawajua?
Mama.
Si hawa ni clients wako? Leo tu mami nataka kusikia tu from Tamara side. Hawa si ni clients wako? Wakileta mtoto wanakulipa wakulipi?
Wananilipa.
Shida iko wapi kwanza? Mbona unafanyia rafiki yako hivi? Kwa si unawajua ama umjui
Namjua ni rafiki yangu.
rafiki yako? Nini ilikufanya ama nini ilifanyika?
Mi ile ukweli najua nimekosea na si vizuri nikuwe nimekosea rafiki yangu. But situation kwa life ni different. Like nalipwa daycare 200 bob. So niko na mtoto. Ni mimi ndo nashughulika. Mum na yeye pia anajua niko Nairobi, so ananitegemea. Sina mtu kwetu naeza ambia kuja anisaidie. Pia sister yangu ameoleka, hayuko financially stable, so ni chenye tuko nayo tukipata tunatumia mum. So ilikuwa na certain day Njeri aliniambia nipeleke mtoto wake home, alichelewa kazi na nyumba yangu ilikuwa imefungwa. So mi nikasema niende, akikuja sikuwa najua bwanake ako 'cause alikuwa amenipea spare key ya kwake. Nilikuwa nampelekea mtoto. So hiyo siku mi kuenda ndo nilipata bwanake kwa nyumba. Nilikuwa nimeloa juu nilikuwa na Masai sheet, nilikuwa nimefunika watoto wote wawili, wangu na wake. Akaniambia since hapa kuna nguo Njeri anaweza avaangi, chukua uvae usipate homa. Si tukakaa. Hapo nilikuwa na shida, so nilikuwa natafuta do. Bwanake akaniuliza mbona uko stressed, 'cause venye nilipeleka mtoto nilimpea excuse tu acha ningoje mvua iishe niende. But nikamwambia pia nilikuwa nataka kuongea na Njeri kidogo. So tukapea watoto chai juu kulikuwa kunanyesha wakalala. That's when nilipata time ya kuopen up, nikamwambia actually mi nafungiwa nyumba na nimetafuta pesa nimekosa. Hapo ndo akaniambia mi naweza kusaidia. So tukaongea, akanipatia hiyo, alinipatia 3000 juu nilikuwa na deni ya nyumba ya 2 months. Akaniambia hata nikitaka anaweza kuwa ananisaidia. So mi ni mzazi obvious, nataka life mzuri na ya mtu, life mzuri na mtoto wangu aishi poa.
Mi nikakuwa too tempted, nikaamua since amenisaidia, but haikuwa lead to that. Yeye aliniambia tu anaweza nisaidia. Actually alikuja na idea anaweza nipatia side hustle. That's when nilianza kumtrust na akanipea namba tukaanza kuongea na simu. So hivyo ndivyo vitu zilianza.
Anza kupendana.
Tukaanza kupatana. Amekuwa akinisupport. Hata Njeri hakuwa anajua but tulikuwa tunaongea. Ananisaidia kaa sina. Saa zingine daycare, mwenye daycare anaenda anakuambia leo kazi haikuwa mzuri. Inabidi nimempigia, ananisaidia hata kaa ni hiyo kamia, tunakula na mtoto wangu hiyo siku inapita.
Tamara, let me ask you. Umewahi niuliza hauna nikakosa kukupatia? Kama hiyo pesa ya nyumba ungeniambia ningekosa kukupatia? Mbona uende ulale na bwana yangu? Give me a reason. Juu hata pia mimi nataka. Na usiniambie juu wewe ni single mother. Kuna wanawake wengi sana ni single mother. Usiniambie hivyo.
Haikuwa intention.
Na kama angekuwa na ukimwi ya kupatia, niambie, uniambie because you are desperate. Sasa unalala na mtu yote. Umelala na wangapi?
Njeri pole, haikuwa.
Ah, umelala na wangapi Tamara? Umelala na wanaume wangapi because you are desperate. Si ndio? That is what you are saying. You are desperate. So you just go around unalalalala tu na wanaume wa wenyewe because you are desperate. Because ati wangapi ni single mothers wangapi huku? Wangapi wako huku nje? Na mtu anaenda anang'ang'ania mtoto wake unaniambia single. That is rubbish. Give me a valid reason. Hiyo ni ujinga na utaniambia hivyo mimi.
Mkuu, shida iko wapi hiyo?
I'm sorry.
Unaona umekosanisha watu hapa.
Mi Tamara vile namjua, ile relationship tumekuwa nayo ni ya ubeshte. Hadi unasikia hiyo ya kunini iko ati kuchukulia advantage. Ni kumsaidia vile unaweza saidia beshte yako. Alikuwa down, yes, alikuwa anadai hiyo do ya rent. Lakini mi si ati nilikuwa naichukulia kama advantage, unaona? Nilikuwa namsaidia kama beshte.
Sasa wewe kumsaidia ni kulala na yeye?
Let's see, but
Usiniite babe. Kumsaidia yeye ni kulala na yeye because mlilala pamoja clearly. Hiyo ndio kusaidiana.
basi nilikwambia,
What if kama angekuwa mgonjwa? Ulimpima ama mlipimana tu na macho ukajua ako sawa, mkamua ha, acha tulale, juu Njeri hayuko. Eh?
but babe ni Tamara pekee, siwezi kusema.
Usiniite babe. Ah, usiniite babe. Uliamua tu sasa mtu ako desperate, unalala na yeye jinsi unajisikia. Hivyo ndo uliamua, that is what you're saying.
Nilikuwa nilishindwa kujicontrol.
Ulishindwa kujicontrol, ungenipigia simu ningekuja. Ulishindwa kujicontrol aje? Wewe ni mwanaume umelala na wangapi basi? Juu unashindwa kujicontrol because you are weak.
Ni Tamara pekee babe.
Huwezi jicontrol, umelala na wangapi? Tuambie, hata yeye anataka kujua umelala na wangapi. Kando na Tamara mwenye najua umelala na wangapi.
Babe, Tamara pekee babe.
Ah ah. Hata kwa ploti nasikianga ni ile sijai kuuliza.
But ni Tamara pekee, hakuna mwingine. Na nimekubali, yes, nilifanya hivyo.
Usiniambie ulikuwa unaulizwa huko si mimi.
Si mi nimekubali mistake ilifanyika na hakuna kitu tunaweza fanya to reverse it tu. Kama unaweza nisamea.
Kama wewe unaniambiaje ati because you are weak aungejicontrol ukaamua you just take advantage. Venye ulikuwa unalala na yeye, mtoto alikuwa wapi? Amesema pia alikuwa na wake, hawa watoto walikuwa wapi? Juu ni single room tunaishi. Hey, watoto walikuwa wapi?
Alikuwa ameomba ruhusa hiyo siku.
Watoto walikuwa wapi? Anasema alikuja na watoto, watoto walikuwa wapi?
Babe, tuachane na story mingi.
Ah ah, mi utanijibu. Hata ningejua ungekuwa hapa na ningejua angekuwa hapa, singekuja. Ni heshima tu ya huyu ndo nimekuwa hapa. Ni heshima tu.
Hadi heshima ya mjunior tu turudiane tu juu ya mjunior pekee.
Urudiane na nani? Mtoto mgani? Kwanza saizi ninaishi peke yangu, sawa? Nilikuwa na kapesa kangu kidogo, saizi niko peke yangu na sikutaki. Umeamua ni Tamara, mi ninakupatia Tamara.
Babe, sasa nimekuwa msee different.
Usiniite babe.
Hizo siku mbili zimekuwa zimenifunza lesson bigi.
Na bado
Hizo siku mbili nimejua siwezi kaa bila wewe.
utakuwa funzo kwa wanaume wengine. Utakaa tu. Hatukuzaliwa na wewe ama tulizaliwa pamoja? Tulizaliwa pamoja.
Babe, Tamara asifanye relationship yetu ishie hapo hivyo.
Usiniite, usiniite na usiniongelesha mimi.
Unajua tulikuwa na future fiti before Tamara aingilie story yetu.
Wewe na nani? Future fiti, future fiti unalala na rafiki yangu. Kwanza watoto walikuwa wapi wewe?
Hadi nimeambia Tamara babe, sitaki kumuona tena.
Ah, ulikuwa unaongeleshwa huko, jibu huko.
Naona venye hiyo ngori.
Na usinipotezee masaa. Kwenye nimeacha mtoto nafaa nimuendee. Niharakishie, jibu maswali. Haraka.
Rudi home base, tujue vile utaongea na mjini.
Hakuna nyumba yenye mimi narudi. Kwanza nakujia vitu zangu. Umesikia? Nakujia kila kitu yangu yenye nilinunua na pesa yangu. Sawa? Tumeelewana?
Acha story mingi.
Ninakuambia in advance. Nikitoka hapa naenda kwa hiyo nyumba ninasafisha venye ilikuwa. Venye ulikuja ukaipata na vitu, si ndio? Hizo vitu naenda kuzichukua. Ni zangu. Nilinunua na pesa yangu. Sawa?
Tunataka mtoto alelewe na single mother huko nje. Unadhani ataishi life inakaaje?
Hivyo ndo atalelewa. Utakuwa wa kwanza.
Mimi natamani nimwongeleshe but ni decision yake ndiye atajua. Kama we na Tamara, yeye ndiye amue tu.
Mimi msichana hakuna mahali tunapelekana na yeye.
Baby girl, we ndio uamue sana
Huyu Tamara mimi sioni tukiwa na kificha naye juu mimi napenda bibi yangu na napenda mjini wangu pia.
hadi ataamua.
Mi hakuna kuamua. Mimi tulimalizana. Tulimalizana. Mimi na wewe ulitaka Tamara. Bas, hata msijifiche. Muende sasa mkishikana mikono muonyeshe dunia mzima.
Babe, story ya Tamara iliisha hiyo siku. Hata hutaisikia tena saa.
Hiyo si mimi si mjinga na.
Hadi mjini tutambadilishia hiyo nini hiyo design.
Sitaki, sitaki.
Sasa ni Tamara, wewe unadhani ulifanya kitu fiti?
Mi nilikosea na kitu naweza taka kuomba ni msamaha 'cause Njeri amenisaidia sana. Hii mwaka amenisaidia sana. Njeri, pole.
Hiyo pole yako haitanisaidia, haitaniongezea chochote. Ulitaka bwana yangu, ndio huyo. Mtoke hapa muende mshikane mikono, mtuonyeshe venye mnapendana. Mimi na usinipigie simu. And tell your mother asinipigie simu na msinitafute. Sawa? We, usiniite.
Lakini jua mimi mtoto wangu hata leo na single mother.
Atalelewa.
Hiyo ni kitu unafaa ujue.
Atakuwa wa kwanza.
Bro, mimi ningetamani kusaidia lakini haiwezekani.